Abiria pamoja na wakazi wa manispaa ya Bukoba wameingiwa na taharuki baada ya meli ya MV Serengeti kushindwa kutia nanga kwa saa 5 katika bandari ya Bukoba. Meli hiyo iliyochukua nafasi ya MV Victoria kutoa huduma ya usafiri kati ya Mwanza na Bukoba inadaiwa kushindwa kutia nanga kutokana na hali mbaya ya hewa iliyosababishwa na upepo mkali katika ufukwe wa ziwa Victoria. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mariam Emily.
Majira ya saa 11 alfajiri, muda ambao meli ya MV Serengeti huwasili bandarini hapa, lakini leo hali ni tofauti, kwani meli hiyo inaonekana ikikosa mwelekeo umbali wa takriban kilomita 20 baada ya kushindwa kutia nanga katika bandari hii. Wasiwasi miongoni mwa wananchi waliofika hapa kuwapokea jamaa zao huonekana dhahiri, ilihali wengine wakianza kukata tamaa kuondoka katika eneo la bandari kutokana na meli hiyo kutoonyesha dalili yoyote ya kujaribu kutia nanga, huku upepo mkali ukiendelea kuvuma. Wakati sintofahamu hiyo ikiendelea, nikapata fursa ya kuzungumza na kaimu meneja wa mamlaka ya bandari mjini Bukoba, Ramadhani Ngogo, kuhusiana na chanzo cha meli hiyo kushindwa kuwasili katika muda muafaka.
Meli iliingia hapa kwenye mida ya saa 11 hivi. Kwa hiyo wakati huwa meli ikiingia, kabla hajaingia watu tunafanya nao mawasiliano, muona, kuwaelekeza sehemu ya kupaki pamoja na taratibu zote. Kwa hiyo walivyoingia, baada ya kufanya nao mawasiliano, walivyokuwa wanakaribia kuingia kwa ajili ya kubeba, hali ya hewa hali ikabadilika, kwa kuna upepo wakashindwa kupaki, ikabidi warudi walishindwa, ikabidi warudi maeneo ya kisiwa cha Msila kule. Kwa maana hiyo, hicho ndio kilichotokea. Kwa hiyo kilichosababisha ni mabadiliko ya hali ya hewa ghafla.
Majira ya saa 5 hatimaye meli ya MV Serengeti ikawasili, huku abiria walioonekana kukumbwa na taharuki wakaelezea hali ilivyokuwa.
Captain alijitahidi kwa mara ya kwanza, ilikuwa almost nafikiri kitu kama saa 10 kasoro, alijitahidi kuja mpaka bandarini, lakini akashindwa kuingia, ikamlazimu sasa arudi, akaenda ng'ambo almost kama kilomita 1 akaipaki, lakini bado upepo ulikuwa ni mkubwa sana.
Tunamshukuru sana nahodha na wasaidizi wake kwa jinsi walivyoweza kujitahidi. Na katika hali hii kila mmoja alikuwa anajaribu kuangalia kulikoni. Sikuona mtu anaulizia maboya, isipokuwa wafanyakazi walikuwa wanajaribu kuambia watu watulie katika nafasi zao.
Nahodha wa meli hiyo Samson Mwita anasema alilazimika kutia nanga karibu na kisiwa jirani cha Msila ili kuzuia nguvu za upepo kuisukuma mbali zaidi meli hiyo.
Tuliahirisha kuingia bandarini, tukaenda karibu na kisiwa, tukatia nanga mpaka tulipoona angalau kidogo umepungua, ndio tukapata nafasi ya kusogea na kuingia bandarini.
Hata hivyo, kwa mujibu wa mamlaka ya bandari mjini Bukoba, abiria wote wamewasili wakiwa salama pamoja na mizigo yao, ukiachilia mbali baadhi ya abiria waliokumbwa na maradhi ya kuchafuka kwa tumbo kutokana na tafrani hiyo. Mariam Emery, Star TV, Bukoba.